Kama huu ni unafiki tuseme. Yaani mwenyewe kaposti anza. Kaposti video anacheza nyimbo ya Teacher. Anasema hongera dada yangu KAJALA. Alafu mimi sema ni kiki. It's not kiki bro, ile ni kitu ambacho iko real. Pale Serena tu kwanza tu mzee wangu, chakula tu kwa mtu mmoja pale. Ukipiga chakula si vinywaji, kila tukao watu zaidi ya watu 100. Bado hapo kuna kulipia sehemu. Kwa almost weka hata milioni 50 au milioni 70 inafika imeondoka pale. Pete original pete, na ukisikia Blue Diamond ni vitu vichache hapa. Oh, Blue Diamond.
Blue Diamond.
Mzee unajua ni tungo tata. Unajua muziki ni tungo tata sana. Kwa hiyo mimi sikuzungumzia, aweza kaa akamlenga HARMONIZE au nani. Lakini hajamtamka mtu, hajamtaja mtu. Kwa
Wewe unahisi ya kwamba ile labda amemlenga HARMONIZE kwa sababu watu wengi wanachanganya Instagram picha, unakuta ameweka HARMONIZE, wamemweka RAY VANNY, wameweka na ile nyimbo.
RAY VANNY kuna nyimbo alitoa, sio nyimbo, alipost nadhani clip moja hivi ya Rose Muhando. Ukifuatilia clip ya wimbo wa Rose Muhando ni Bebe, na utahisi analenga nani? Tulikula pamoja, tulikunywa pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Umesikia? Inaweza hata ndoa ikifanya ikafungwa, inaweza kafungiwa hata kwenye meli huko, hata juu ya ndege, huwezi kujua. Kwa hiyo ni surprise itakao kuja kwa watu wasubirie tu nadhani. Na wajipange tu wasubirie harusi. Nahisi baada ya siku 30 harusi inaweza ikawa.
Leo bwana, kwenye On the Mic ya Kaskazini TV tuko na moja kati ya naweza nikasema huyu ni kinyozi wa mastaa tofauti tofauti. Mbosso amenyolewa na huyu jamaa. Ukisema Marioo mzee wa DX kanyolewa na huyu jamaa. E bwana, labda uambie wa Tanzania kwa nini una kismati cha kuwanyoa mastaa?
Mimi mzee wangu ninachokiamini ni kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi actually sijafanya kazi nao watu wengi. Nafanya kazi pia hata na wacheza mpira ambao ni wanafanya vizuri duniani huko, kama akina Samatta, akina nani, watu kibao. So far ninachokiamini mimi ni kufanya kitu kizuri. Tukifanya kitu kizuri watu watakiona. Unajua mtu atakuona kupitia mtu fulani, umemwona yuko vizuri, basi mtu anakucheki. Kwa hiyo hakuna uchawi mzee wangu, hakuna chochote. Kwa hiyo ni kufanya kazi tu kwa bidii na kujituma katika kazi yako na kuheshimu wateja wako, basi maisha yanaenda.
Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya On the Mic tukakufuata ni kuhusiana na ile clip ambayo ilikuwa ina trendi siku ya kuvishwa pete kwa KAJALA. Hebu waambie wa Tanzania ilikuwaje mpaka HARMONIZE akakuvutia waya akakuita Serena kwenda kumnyoa?
Na HARMONIZE mimi ni bosi wangu, so sio kwamba ni mara ya kwanza mimi kufanya naye kazi. Tunafanya kazi kila siku zote tunafanya kazi. Kwa hiyo kinachotokea kwamba ile ni tukio muhimu bwana, unajua. Kwa hiyo na time ilikuwa ni kwamba mimi muda uliokuwa umefanyaje, asingeweza hata kufika ofisini kwa au mimi kwenda nyumbani kule, kwa na yeye alikuwa ameshachukua room pale hotel. Kwa hiyo tukaenda kufanyia tukio pale pale hotelini, kwa sababu muda pia ulikuwa ni mchache. Tupige pige tukio pale pale, tukimaliza hakuna haja tena misi na nini, pale pale watu wanaingia pale ukumbini. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Wako baadhi ya mastaa wanasema kwamba kuvishwa pete kwa KAJALA ni kiki. Moja kati ya star ambaye aliposti kwenye mtandao wake wa kijamii Baba Levo alisema kwamba kiki ya ule jamaa imeuliwa na Yanga. So kwa baadhi ya mastaa ambao wanasema kuvishwa pete kwa KAJALA ni kiki, wewe una maoni gani juu ya hilo?
Mzee wangu hapa hamna kiki. Baba Levo, mimi kwa kumzungumzia Baba Levo, yani Baba Levo sijui hata ni mwe kundi gani. Yeye tu mmoja tu akiamini anachofanyaje, anachokiamini. Kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye kila siku ni mtu ambaye anamtaki nani? Anamtaki HARMONIZE. Hata kama leo Baba HARMONIZE angefanya kitu cha aina gani, hata kama angemnunulia kitu, hata yeye mwenyewe Baba Levo angesema kitu ni fake. Kwa hiyo Baba Levo nisemeka kutafuta riziki naye kuzungumza hivyo kwa mtu ambaye siwezi kumzungumzia kiundani zaidi. Umeona tu mwenyewe hata siku ile kaposti mwenyewe, unajue kama huu ni unafiki tuseme. Yaani mwenyewe kaposti anza. Kaposti video anacheza nyimbo ya Teacher. Anasema hongera dada yangu KAJALA. Alafu mimi sema ni kiki. It's not kiki bro, ile ni kitu ambacho iko real. Hicho kitu kiko wazi na Watanzania tu wajue kwamba hilo tukio hakuna mpuuzi, mtu ambaye ni mjinga au hana akili zake timamu amuone kama a lost pesa zake zaidi ya mamilioni. Unajua ukiangalia ile shughuli ile ni shughuli kubwa mzee wangu.
Kwa haraka haraka labda unahisi kwamba HARMONIZE alispendi kama shingapi pale Serena?
Yaani pale Serena tu kwanza tu mzee wangu, chakula tu kwa mtu mmoja pale, ukipiga chakula si vinywaji, kila tukao watu zaidi ya watu 100. Mpige hesabu watu 100, kama mtu akatumia, anaweza akatumia mtu 200,000 kama na kitu hivi. Bado hapo kuna kulipia sehemu. Kwa hiyo almost weka shilingi hata milioni 50 au milioni 70 inafika imeondoka pale. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mjinga anaweza akachukua tu pesa yake akaamua kufanya kiki kwa kutrend, eti atrendishi ili sidi muziki wake uende. Hakuna. HARMONIZE ni msanii mkubwa, muziki wake unaenda hata bila kiki. Umeona bwana? Kwa hiyo lile kitu ni cha kweli na ni kiko real, na pete original pete, na ukisikia Blue Diamond ni vitu vichache hapa. Oh, Blue Diamond pete ambayo yani nikikwambia duniani mzee wangu vitu vichache ujue hivyo kukutana navyo.
Blue Diamond.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hakuna mtu mwanamume ambaye kama mjinga akafanya kitu kikubwa kwa sababu tu ya kiki, kwa sababu ni mwanamke wake anampenda na wanapendana wote. Unaona, kwa hakuna kiki pale. Hiyo tukio la kweli, na jipange tu asubirie harusi. Na hisi baada ya siku 30 harusi inaweza ikawa, inshallah Mungu akijalia, panapo majaliwa uzima, ndio tukala wali tena.
Labda kwa haraka haraka tu labda tukutegemea kwamba wewe ndio utakuwa pia kinyozi kwenye ndoa ya HARMONIZE na KAJALA.
Of course, sababu mimi ndo nafanya naye, ndo yani mimi ndo mtu anayemhudumia, ni bosi wangu, nafanya naye kazi. Kwa hiyo ndo hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo I think ndo mimi nitafanya. Kama nifanye vitu vingine huko before tukio la harusi, kwa hakuna kitakachobadilika. Mimi nitakuwepo na tukio nahakikisha kwamba bosi anafanyaje, anapendeza kweli kweli. Tukienda kuchukua mwali, tutachukua mwali kweli kweli, yani afu unyama yani ile.
Sasa kama kuvishwa pete imefanyika Serena, je, ndoa kwa haraka haraka unahisi itafanyikia wapi?
Mzee wangu. Kiukweli kukiangalia ndoa, yani Serena ni hoteli kubwa Tanzania. Ukizungumzia Serena, yani kwa ni worldwide, tuseme duniani hizo hoteli ziko nyingi, hata Afrika hapa karibu zote ziko. Siwezi kujua, so kwa sababu HARMONIZE ni tukio kubwa, kwa hiyo huwezi kujua. Inaweza hata ndoa inaweza ikafungiwa hata kwenye meli huko, hata juu ya ndege, huwezi kujua. Kwa hiyo ni surprise itakao kuja, kwa watu wasubirie tu nadhani. Kwa hiyo HARMONIZE hana tukio dogo, tukio chote ni makubwa.
Wako baadhi ya watu wanasema kwamba zile renji mbili ambazo imeandikwa KAJALA 1 na KAJALA 2 zile ni magari tu HARMONIZE ameamua kuyachukua kuyapaki nyumbani kwake na kutengeneza kiki ya kwamba amempa magari KAJALA. Kwa watu kama hao labda unawaelezea nini? Kwa sababu HARMONIZE ni msanii ambaye anaonekana na mzigo. Kama ni mtu ambaye anaweza kuspendi zaidi ya milioni 70 ndani ya siku moja just kumvisha mtu pete, unahisi ya kwamba HARMONIZE zile range mbili ni kiki?
Mzee wangu pale hamna kiki. Mimi ndo nakwambia HARMONIZE ana range tu zile mbili, sisi kamnulia KAJALA mbili. Ukiangalia zile sio range mbili tu. Kwa hiyo ni kwamba kuna magari hata zaidi ya hizo range mengine pale tu. Fikiria tu most kwamba yeye ana V8 mbili ambazo yani gharama zake, unajua gharama za V8 kuanzia milioni 200, 300 mpaka 400 na kuendelea. Kwa ukija kwenye range tena kwamba hakuna mtu ambaye ni mpumbavu tunaona tule ataenda kukodisha au gari aziweke tu zipo nyumbani afu zisiwe na nini, zisiwe na kazi. Kwa hiyo ni zile hizo gari nikamnunulia kweli KAJALA, zipo pale nyumbani kwake na ni za KAJALA. Kwa hiyo hakuna kitu kingine hicho tofauti kwamba maneno watu wanaozungumza kwamba sio za nani. So kuamini sio rahisi yani. Ikiwa Watanzania yani kuaminisha Watanzania bwana hata ngao, yani huwezi, in short kwamba huwezi kumridhisha kila mtu. Huo ndio ukweli.
Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania walikuwa na comment ni ya kwamba wanasema kwamba labda Paula asinge support HARMONIZE kuwa babake wa kambo, na tulimuona Paula alikuja akamsupport HARMONIZE pamoja na mamake. Unahisi ya kwamba Paula alikuja pale kwa ajili ya kumsupport mamake au alishinikizwa au ilikuwaje? Wewe maanake wewe ni mtu ambaye ulikuwepo kwenye tukio na ulikuwepo Serena, ulikuwepo Mason, unaweza kuwaelezea Watanzania.
Hamna, Paula bana amekuwepo kwa sababu kile ni kitu kikubwa, mama yake naye kupata mwenza ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kitu tuseme si mkizungumziaje, ni kitu kikubwa. Alafu na Paula alikuwa na furaha, yule ni mama yake, atabaki kuwa tu mama yake, in short kwamba mama yake hata kama mzazi akiwa na unajua kila mtu lazima aheshimu nini? Kwa hiyo aheshimu Uhusiano au nini, haijalishi huyu ni mzazi ni mtoto. So alikuwepo sio kwa kushinikizwa, kwa furaha akaingia anacheza kabisa. Mi siamini kama mtu anaweza akaingia kwa kucheza na furaha na nini afu kama kashinikizwa na mamake cheza, sio kweli. Watu wako vizuri, familia iko vizuri na vitu vinaenda vizuri.
Labda nikuulize tu, kuna swali ambalo labda unaweza ukanijibu. Ulishawahi kufanya kazi na Rayvanny?
Yeah, of course nishafanya kazi na Rayvanny.
Ilikuwa lini? Unaweza kuambia labda Tanzania ilikuwa wapi? Labda ulimnyoa au ilikuwaje?
Ilikuwa ni Kahama kwenye Wasafi Festival nadhani. Mnyoaga ilikuwa Kahama mwaka 2021 kama sikosei. 2022, ilikuwa 2020, no, 21 nadhani ndio ilifanyika festival ile kule Kahama, kwa ndio ilifanyika ni mnyoaga pale Kahama. Kwa
Wako baadhi ya watu wanasema kwamba Star Remix, nyimbo ambayo ameitoa Rayvanny, remix ya Star ambayo ni ya Mabantu, ametumia kama kumpiga diss HARMONIZE. Wewe una maoni gani?
Fanyi mziki bila kiki tu, eti umerudia matapishi tu. Ng'ombe azeeki maini, sina ubishi true. Niko Dubai na kula zangu mtoto mbichi.
mzee, unajua ni tungo tata. Unajua muziki ni tungo tata sana. Kwa hiyo mimi sikuzungumzia, aweza kaa akamlenga HARMONIZE au nani. Lakini hajamtamka mtu, hajamtaja mtu. Kwa ndio maana
Wewe unahisi ya kwamba ile labda ni amemlenga HARMONIZE kwa sababu watu wengi wanachanganya Instagram picha, unakuta ameweka HARMONIZE, wamemweka Rayvanny, wameweka na ile nyimbo.
Rayvanny kuna nyimbo alitoa, sio nyimbo, alipost nadhani clip moja hivi ya Rose Muhando. Ukifuatilia clip ya wimbo wa Rose Muhando ni Bebe, na utahisi anamlenga nani? Tulikula pamoja, tulikunywa pamoja. Bwana asifiwe kwa sana. Umesikia? Aliposti hapo, ukifikiria kwa hiyo utasema kwamba kamlenga, labda mtu alifurahi, alitamani kufanya nyimbo ile nzuri, alipenda. Kwa hiyo huwezi kujua naye kwamba kamwimbia mtu. Of course inaweza kana kamwimbia mtu, lakini mimi siwezi kumjudge kwamba kamwimbia HARMONIZE kwa sababu hajamtaja mtu. Ile ni muziki, ni tungo tata. Kwa hiyo unaweza akakudisi mtu na usimpeleke popote kwa sababu hajatamka jina lako. Yeah, kwa ndio hivyo.
Tumalizie malizie tu, moja kati ya picha ambazo zilionekana, ilionekana kwamba umepiga picha na Samatta. Tunataka kujua kwamba siku ile ilikuwaje, siku ile ilikuwaje, ulikuwa wapi na kwa nini ulipiga picha na Samatta?
Siku ile bwana ilikuwa ni tulikuwa na kina HARMONIZE, tulienda nani? Tulienda uwanjani pale kwa ajili ya mechi ya Samatta na Alikiba. Project yao wanafanyaga ile nadhani kila mwaka. Yeah, of course. Kwa sababu before hata hivyo nimeshakutana na Samatta, nikaisha mnyoa, kwa nikutana naye bro, tukashare picha, basi maisha yakaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo.
Siku ile ni ulienda kumnyoa Samatta.
Ano siku ile, sio siku ile, mimi nishamnyoa before hata ile picha. Kwa hiyo siku hiyo tu tulienda kwenye mazoezi, yani kama kumsupport Samatta, umeona? Kwa sababu ndio alikuwa anafanya mazoezi kwa kujiandaa na mechi. Yeah.
Kama mtu ambaye tayari ulishakutana na Samatta, unaweza ukamuelezea labda Samatta ni mtu wa namna gani?
Samatta bana ni mshikaji mmoja yuko poa sana. Ni mshikaji ambaye yani hajikwezi, hata kama mtu ambaye amefika mbali au ana mafanikio makubwa au ni mchezaji mkubwa. Ukizungumzia pia hata ligi, mtu ambaye amefika mpaka ligi kuu ya Uingereza sio kitu kidogo bro. Ni kitu kikubwa, na bado kafanya kazi kwenye timu nyingi za huku nini, kuna huku wapi, kuna Uturuki pala amecheza pia, kuna Belgium pia akacheza. Kwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana, lakini mtu ambaye ni wa kawaida sana, lakini kwa maisha ya kawaida mtu ambaye anashare na kila mtu, yani sio mtu wa kuvimba. Kwa hiyo ni mshikaji wa tofauti sana kwa kweli, tofauti na watu wengine. Labda kuna watu wengine wa kawaida sana afu wanavimba, afu ni wa kawaida sana, lakini mwamba yuko tofauti sana, mtu wa kawaida sana, maisha fulani ya Kitanzania kabisa. Kwa all the best kwa mshikaji, jamaa yuko vizuri in short.
Labda kwa kumalizia pia, unawashauri nini vijana ambao wanapenda nao kufika level kama za Samatta? Unahisi wanatakiwa kufanya nini?
Mimi nadhani ni kwenye maisha sio kama Samatta tu, vijana wengine wanasemaga talent without discipline like nothing, kimaanisha kwamba kipaji chochote bila hekima, bila hekima au bila kujituma huwezi kufika popote. Unaweza kuwa unajua tena unajua sana, lakini usipokuwa na discipline na watu wanaokuzunguka Ambao unaweza kufikia sehemu kwenda sehemu nyingine huwezi kufika. Kwa hiyo na cha msingi tu ni kuwa na heshima na kujituma na kuwa nani, kuongea, yani kuwaheshimu, kumheshimu kila mtu, kuheshimu pia mashabiki zako, sio kama umefanikiwa ukaona pena hafai. Kwa hiyo cha msingi mimi naona kwamba tu heshima ndo kila kitu, yani hicho ndo cha kukazia sana kwamba discipline ndo kila kitu, heshima ya unachokifanya kwanza na heshima ya watu pia, hicho ndo cha msingi.
Labda nikuulize, hili ni swali ambalo mimi nimepitia sana kwenye mtandao wako wa kijamii, nimeona unawanyoa sana wadada. Kwa nini unawanyoa sana wadada? Kwa nini hatuoni ukiwaposti wanaume? Tunaona kila siku ni warembo tu wanakuja Msukuma hapa.
Of course sasa si kazi nyingi. Unajua bana, wanawake wana tabia ya kuambizana. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi nzuri leo, kaenda kumwambia shoga yake, kaona picha hiyo. Alafu mabaharia wengi hawapendi kupiga picha. Unaona?
Mabaharia wengi hawataki kupiga picha.
Wachache sana wanapenda picha. So far ndio hivyo sasa, imekuwa tu wanawake sasa tunafanyaje? Kwa hiyo wanawake pia wanapenda kupendeza, all the best wanawake wanapenda kunyoa, wanapendeza vizuri sana. Kwa hiyo nadhani hicho kitu kimewapelekea kumfanyia mtu kitu kizuri na kumwambia mwenzake nini kwa mtu fulani, kwa mtu. Imekuwa tu sasa hivyo sasa. Kwa hiyo hakuna namna. Yeah. Kwa sababu kama mimi sijui kunyoa wanaume au sijui kunyoa, nanyoaga watu kama unavyoona hivyo. Kwa hiyo in short kwamba wanawake ndio wamekuwa wateja wengi hivyo.
Labda kwa kumalizia malizia tu, kwa ambaye anakuangalia akihitaji service kutoka Msukuma Cutting anakupataje na kuaje? Hebu waelekeze.
Mimi napatikana Mwenge mpakani hapa nyuma ya Karabash bali ilipokuwa. Kwenye social media ukiingia Instagram ukaandika pale Msukuma cutting underscore cutting tz utakutana na page yangu pale. Kuna namba za simu pale, utapewa location, utatupigia, tutakuhudumia. Pia home service ukihitaji tunakupatia huduma. Kwa hiyo pote sisi ulipo na sisi tupo, tunakupatia huduma. Kwa hiyo mimi nadhani ya kwangu ndo hayo. Karibuni sana, tuwapatie huduma iliyotukuka na huduma bora. Asante.
Basi mi nadhani hayo tu. Huyu ni moja kati ya, naweza nikasema ni star ambaye amewanyoa watu wengi sana. So unachotakiwa kufanya tu ni kusubscribe kwenye akaunti yetu Kaskazini Mix TV, bonyeza kitufe subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele, toa comment yako. Unahisi ya kwamba aliyeongea kweli Harmonize ile ilikuwa ni kiki? Andika comment yako hapo chini. We out.
Chawa waongee, so wakiteleza mnawaita mafala.
Unapunguza utamu.
Na sio lazima uongee, niko na Briano na niuliza KAJALA.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mix.
Cho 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 cho. Kama Maida Biz Gang pull up on your block switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba yo unaangalia Kaskazini Mix, usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.